Tayib, kuna kitu kingine cha al-Qutbiyya na as-Sururiyya. Na kuna Hizbu Tahariri. Huku Hizbu Tahariri washaingia? Hizbu Tahariri washaingia katika miji?
Umeingia.
Ha?
Umeingia.
Wapo.
Na fahamu wenyewe.
Lakini watu hawajui. Haya. Nataka nieleze kwa ufupi tu kina nani sururiyun na nani qutbiyun. Alafu nitakuwa nataka mimi nimalize. Alafu tuanze wakati wa maswali. Kama ni mapumziko kidogo alafu tuanze maswali mapema kama yapo. Au mnasemaje? Al-Qutbiyya was-Sururiyya. Tambua huyu ni qutbiyun, sururiyun. Sasa mtauliza nini qutbiyun, sururiyun? Maana yake nini? Man humul qutbiyun? Ni kina nani qutbiyun? Qutbiyun hum qaumun qara'u mu'allafati Sayyid Qutb wa akhadhu ma fiha min haqqin wa batil. Qutbiyun ni watu ambao wamesoma vitabu vya Sayyid Qutb na wakayachukua yale ambayo yako ndani yake kwenye vitu katika haki na batil. Fatajiduhum yudafi'una an Sayyid idha intaqadahu ahadun, utawakuta wao wanamtetea Sayyid Qutb atakapokuwa amemkosoa yeye mtu yoyote, walau kana alhaq ma'al muntaqid, hata kama haki pamoja na mule mwenye kukosoa wao hawakubali. Wa ma'lumu anna Sayyid Qutb laysa min rijali alilmi ad-dini, na inafahamika kwamba Sayyid Qutb si katika watu wa elimu ya dini. Wa indahu akhta'un fahishatun fadiha, na ana makosa mabaya kabisa ya hatari. Waqad dhakarna ba'daha fi al-maqam as-sabiq, na tumeyataja baadhi yake katika sehemu iliyotangulia. Waqad tasadda laha rijalun min ahli al-ilmi fabayyanuha, na wamesimamia makosa hayo baadhi ya wanaume katika ilmu, watu katika ilmu wakayabainisha. Walamma bayyanuha tharat alaihim tha'iratul qutbiyyin, walipoyabainisha makosa hayo ndipo pale ilipotimka vumbi la qutbiyyin bin naqdi wal kalami wat tajrihi fihim. Qutbiyun wakasimama wakatifua vumbi la kuwakosoa na wachuoni hao na kuwasema vibaya na kuwajeruhi. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil, basi tosha yetu ni Allah na mbora wa kutegemewa ni yeye. Maneno haya yako kwenye kitabu hiki Al-Fatawa Al-Jaliya an al-Manahij ad-Da'awiyya Sheikh Ahmad ibn Yahya An-Najmi, ambayo ukurasa wa 552 mpaka 53. Amebainisha ni kina nani Qutbiyun. Haya ni maelezo yake nimeyachukua kutoka kwenye kitabu hicho. Tayib. Sasa ni kina nani Sururiya? يقول الشيخ أحمد النجمي رحمه الله تعالى: ومن ولائد الإخوانية السرورية القطبي، ومن ولائد الإخوانية السرورية القطبيين، na katika kizazi cha ikhwani ilikuwa min walaidi al-ikhwaniyya, na katika kizazi cha ikhwani, yani kutokana na ikhwani ni as-sururiyya. Sururiyya ni masururi, al-qutbiyun ambao ni qutbiyun, wahuma firqatani au hizbani infasalata min al-ikhwaniyin, nayo ni makundi mawili ambayo yamejitenga kutoka kwenye ikhwani. Fasururiyatu tantasibu ila Muhammad Sururi bin Naif Zain al-Abidin. Sururiya ni kundi linajinasibisha na Muhammad Surur bin Naif Zain al-Abidin. Thumma qala Sheikh Ahmad Najmi huyo, huwa al-an muqimun fi madinat London, hivi sasa anaishi katika mji wa London. Muhammad Surur Zain al-Abidin yuko London, ndiko anakoishi muda mrefu. Wayasduru majalla yutasamma majallat as-sunna, na anatoa gazeti ambalo linaitwa Majallat as-Sunna. Wa amami al-an maqalun mutawwal bi unwani as-sururiyya katabahu huwa binafsihi. Nasema mbele yangu hapa pana makala ambayo iko kwa urefu, ameandika kwa unwani inayoitwa as-Sururiyya ambayo ameandika yeye mwenyewe. Maneno haya kwenye Al-Mawrid al-Adhb az-Zulal. Tayib, Sheikh Abu Usama Salim bin Eid al-Hilali al-Athari, mwanafunzi wa Sheikh Albani rahimahullah ta'ala, yeye ameeleza kwa kirefu man huwa Muhammad Surur wama hiya jamaatuhu wama hiya ahdafuhu, ni nani Muhammad Sururi, ni lipi jamaa kundi lake na yapi malengo yake. Akamuelezea kwa kirefu, mimi sitaki nieleze hayo yote, mtasoma wenyewe, lakini kwa ufupi akaeleza kwamba huyu bwana ni mtu anaishi London na ameasisi kwa kushirikiana na rafiki yake ambaye ni Abu Anas Muhammad al-Abda, baadhi ya vijana wa Kisuudia Wakaasisi Al-Muntada Al-Islami. Wao ndio walianzisha chama au taasisi ya jumuiya ya Al-Muntada Al-Islami katika mji wa London. Lengo na madhumuni ilikuwa kwa sura ya dhahiri ni kusaidia watu, na wamesaidia baadhi ya maeneo, wakajenga misikiti, wakajenga mashule, wakasaidia mayatima, wakalipa walimu, kheri. Lakini sio lengo lao hilo, liko lengo la ndani. Na wakawa wanatoa majalla kama sauti yao, majalla yao inaitwa Majallatul Bayani, wakawa wanatawanya kadhalika Majallatus Sunna. Wanawachuoni kina Sheikh Ibn Baz, Sheikh nani, Sheikh Muqbil, na vile vile hata Sheikh Albani anasema ni Majallatul Bid'a, anaita hivyo hivyo kwamba ni Majallatul Bid'a kwa yale maneno ambayo yanapatikana ndani yake ya Muhammad Surur Zain al-Abidin. Sasa nataka nifanye kitu kimoja, nataka niwarudishe nyuma kidogo, kwa sababu nilikuwa nataka kusoma munasaba huo, alafu kuna sehemu tuliruka, nataka mrudi nyuma. Nitawaambia nyuma ukurasa wangapi. Ni nyuma huko mbele huko. Hapana, ni sehemu ya mbele itakayofuatia. Ni sehemu ya mbele. Nadhani tumeelewana katika nukta hii kuhusiana na sururia kadhalika qutbia. Sasa katika kupatikana kuwepo jamaa ya sururia, katika ukurasa wa 42 kuna swali aliulizwa Sheikh Albani kuhusu kuwepo sururia katika kitabu Al-As'ila Ash-Shamiyya, nadhani kitu kama hicho, nimenakili kutoka huko maelezo ya Sheikh Albani rahimahullah ta'ala. Kuna mtu aliuliza akasema, nahnu majmu'a min at-talaba, ukurasa wa 42 hapo. Sisi ni mkusanyiko wa vijana ambao tulifahamiana nao, ni vijana tulifahamiana na vijana ambao ni wazuri na walikuwa wakitupa darasa katika masala ya aqida na fiqh na yale tunahitajia. Jambo hili likaendelea kwa muda mpaka ikatufikia habari kwa baadhi ya watu kwamba wanasema sisi wanatuita sururiyun. Yani hawa ni wanafunzi ambao walikuwa wakiishi London wakisoma kule. Wanamuuliza Sheikh Albani rahimahullah ta'ala, sisi tulikuwa tumefahamiana na baadhi ya vijana ambao tulikuwa tunaona ni wazuri, wanakuja kutusomesha aqida, fiqh, tunakwenda kusoma kwao. Lakini muda ukapita, baadaye tukaona baadhi ya vijana wengine watuita sisi sururiyun, masururiyun hawa. Na sisi hatujui ni nini maana sururiyun, wala hatujui nini maana sururi. Tukawa sisi tuna shaka na tukaona kwamba sisi mara moja tumeshekwa katika nidhamu na yule mtu ambaye alikuwa akitusomesha, na baada ya darsa anakwenda kwa siri, anapeleka ripoti, na mara anakuja na amri, mnatakana mfanye hivi na hivi. Kwa hakika sisi tukawa tumechoka na zile amri ambazo alikuwa anazipangia, fanya usifanye, fanya usifanye. Na akaeleza ile swali lake kwa kirefu, sina haja kulisoma lote. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala alipoelezewa swala lile akajibu hivi. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala baada ya kumuuliza, sisi hatujui nini sururia, kina nani sururiyun, hatufahamu, hebu akatuwekee wazi jambo hili ni vipi. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala akasema, as-sururiyun hum atba'u Muhammad Surur, sururiyun ni wafuasi wa Muhammad Surur, wa hum munazzamun, nao ni wenye kuwa katika tanzim, yani katika nidhamu fulani. Wa hum min khilali taamulihim, na wao katika kipindi cha kutaamali nao, ara annahum sufiyya asriya, mimi naona kama wao ni masufi wa kisasa. Wa amma sirriyatu allati dhakartaha fi su'alika fala yujadu fil islami sirriya, ama masala ya usiri ambao umeutaja katika swali lako, hamna katika Uislamu swala la usiri, kama kuna mambo ya kisirisiri kichini chini ambayo wanayafanya wao. Wa bikhasatin fi hadhihi al-ayyam, hasa katika masiku haya, siku hizi, لأن الكافر يعلن كفره، فما الذي يمنعنا أن نقوم بدورتنا أو turudi katika kitabu cha asli. Ukiona kuna maneno kama imeandikwa khata, lakini na wasiwasi kwa bidini na mujahiruna biha, na kitabu katika begi hapo yafaa tathbitu almalumat maadhira. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala akaelezea asema, wa nasihati lihaulai alla yahdhuru jalasatihim, nasiha zangu kwa watu hawa wasihudhurie katika vikao vyao. Kwa Sheikh Albani rahimahullah ta'ala akataja kwamba Sururiyun ni kundi linaloongozwa na Muhammad Sururi Zain al-Abidin, na kuhusiana kuwepo na kundi hili au maneno ya wanawachuoni kuhusiana na dawa Muhammad Sururi, tarukaruka kwa sababu ni maneno ambayo mtu anaweza kusoma mwenyewe akaelewa, na kadhalika tukiangalia wakati, bila shaka kutakuwa na mambo mengi kusawazisha. Makosa juu ya Usururi, ukurasa wa 44. Baadhi asema bughdhu Muhammad al-ma'khadh al-awwal, kosa la kwanza, bughdhu Muhammad Sururi bin Naif Zain al-Abidin likutub al-aqida, kuvichukia Muhammad Sururi Zain al-Abidin vitabu vya aqida. Anasema katika kitabu chake Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah. Nataka mfahamu kwamba huyu bwana ndiye ambaye yeye na Muhammad Abda walioasisi Al-Muntada al-Islami, na Al-Muntada al-Islami ina watu wake imewaajiri katika Afrika Mashariki mpaka pale ilipofungwa, nadhani ikawa misaada yao katika. Na Muhammad Sururi Zain al-Abidin aliishi, yeye asili yake ni Msuria, Msiri yani, aliishi Saudia kisha akaenda Kuwaiti, akatoka Kuwaiti akakimbia zake akaenda London, akawa anaishi London na akaanzisha jumuiya yake, na mpaka leo anaishi London kwa sababu bado yuko hai, hiyo ya Al-Muntada al-Islami. Akawa anatoa misaada na watu wanaajiriwa, wanaandika vitabu, wanachapisha vitabu, wanatoa misaada tofauti tofauti kujenga misikiti kama nilivyoeleza, amali za khairia wanafanya hivyo mpaka pale Muntada ilipofungwa. Daurat, semina zinafanyika mara hiki mara hiki, lakini tunazungumza sisi undani wa mambo haya kwamba ndani ya kundi hili, pamoja na kwamba baadhi ya wanawachuoni waliopata tazkia wakapewa tazkia katika kufanya kazi zao, hata Sheikh Muqbil katika Tuhfatul Mujib aliwasifia kwamba ni watu wazuri. Muhammad Sururi alikuwa ni mtu mzuri, lakini baadaye akaja akabadilika na akayadhihirisha yale aliyokuwa nayo ndani katika nafsi yake. So wajua kwamba kuna baadhi ya watu walivyo tabia zao, wanakuja na sura za kheri mpaka watu watakapokuwa sasa washaka sawa sawa, anageuza kibao, anadhihirisha yale yalikuwa ambayo ameyaficha. Watu wengi, kwani leo nataka niulizeni, kuna mashule mangapi hapa Tanzania yameasisiwa kwa jina la Uislamu? Watu changieni Waislamu, hii ni shule yenu kuwakomboa vijana wa Kiislamu, changieni. Watu watoa pesa zao, wachangie hivi, mwenye ardhi yake chukueni pale, mimi natoa hiki, watu watoa tu, watoa tu, watoa tu, watoa. Ha? Mambo yakishakaa sawa sawa, akashakamilika, akashakamata mpini, ashasajili kwamba shule ni yake yeye na ndugu yake au na jamaa yake, hamna chenu tena. Wajikuta kidogo kidogo ondoka, hakuna Uislamu, hakuna chochote, ni Ukristo tu. Ni shule ngapi zilikuwa hivyo na watu wangapi wakasema hivyo? Taasisi ngapi zilikuwa hivyo na watu wangapi wakalingania kwenye hilo? Au mnataka nizitaje? Nyinyi mwazijua, haina haja kuzitaja tukamsha hisia za watu. Lakini mashule mnajua, jumuiya mwazijua, zimeasisiwa kwa jina la Uislamu, kwa jina la Waislamu. Alafu matokeo yake ikaja kwamba sasa si za Waislamu tena wala si za Kiislamu. Ukiangalia Uislamu haufundishwi. Hii Mtwara, katika mkoa huu wa Mtwara mambo hayo yapo, Tanga yapo, Arusha, Dar es Salaam ndio usiseme, na kila mahali watu wanaanzisha mambo kwa jina la Uislamu, lakini yakishapatikana yale maslahi ni ya mtu fulani, wewe kama hutaki toka, kama hutaki toka. Leo sasa mbona kwanza sikuambiwa toka?
Wakati mlipokuwa mkihitajia, lakini ishakuwa mali ya mtu binafsi. Hii iko sasa. Muhammad Sururi Zain al-Abidin alikuwa ameanzisha jumuiya yake hii kwa sura hiyo ya kusaidia na nini, lakini sasa sikiliza maneno yake dhidi ya vitabu vya aqida na maneno yake vile vile dhidi ya maulama. Asema, nimevitazama vitabu vya aqida nikaviona kwamba vimeandikwa katika zama zisizokuwa zama zetu. Yaani nikisoma vitabu vya aqida naona vimeandikwa katika wakati ambao sio wakati wetu. Alafu wakanat hululan liqadaya wa mushkilat al-asr alladhi kutibat fihi, vitabu hivi vilikuwa ni ufumbuzi wa kadhia na matatizo ya wakati ambao vimeandikwa katika wakati huo. Waliasrina mushkilatuhu allati tahtaju ila hululin jadida, na katika zama zetu kuna matatizo yake ambayo yanahitajia ufumbuzi mpya. Mtu mpaka hapa sema kama mtu wa harakati ataona kweli. Wa min thamma fa uslubu al-aqidati fihi kathirun min al-jafa, uslubu wa aqida ndani yake kuna jafaf, kuna ukavu mno. Li'annahu nususu wa ahkam, kwa sababu ni maandiko tuna hukumu. Walihadha nusus maana yake ni aya za Qur'ani na Sunna. Ndio akisema nusus na kusudia hivi kwamba vitabu vya aqida ni vikavu kwa sababu ni aya na hadithi tu, wa ahkam na hukumu. Walihadha a'rada mu'dhamu ash-shabab anha wa zahadu biha, na kwa sababu hiyo au kwa sababu hii wakavipuuza wengi katika vijana na wakavipa mgongo vitabu hivyo. Maneno haya ukiyasoma kama yalivyo kwenye kitabu Manhajul Anbiya, ukiyasoma utaona kweli, utapita utakwenda zako, utaona ni kweli. Kusoma kitabu Al-Ibana utakuta nusus na ahkamu tu. Sasa nasema ni jafaf, na vitabu vimeandikwa katika zama hizo, watu walikuwa pambana na nini? Mu'tazila, Murji'a, Qadariya, Jabiriya, Mu'attila, Mushabbiha. Sasa hivi sisi kuna ukafiri mwingine wa sampuli yake, tunahitaji ufumbuzi mpya, vitabu hivi havitufai tena. Ndugu zangu, nasema kwamba maneno ya Muhammad Sururi bin Naif Zain al-Abidin ni maneno mabaya kabisa. Na Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala akaulizwa kuhusiana maneno haya katika muhadhara wa kaseti yake tu Afatul Lisan, na kama nina hakika kidogo kama niko nayo kaseti hapa, ambao alifanya tarehe 29 mwezi wa 12 1423 Hijiria katika mji wa Taif. Baada ya kuambiwa maneno haya kusomewa, akasema hadha ghalatun, haya ni makosa. Sheikh Ibn Baz yeye maneno yake ni mepesi mepesi tu, hana maneno makali sana, lakini anabainisha, na huo wepesi wake ndio uzito. Akasema hadha ghalatun, kutubu al-aqida as-sahih annaha laysat jafaa, vitabu vya aqida sahihi sio jafaa, kwa sababu yale ambayo ni vitabu vina jafaa, ana alisikia jafaa lakini aliambiwa jafafu. Qala Allah wa qala ar-rasul, amesema Allah na amesema Mtume. Fa idha kana yasifu al-Qur'an, fa idha kana yasifu al-Qur'ana was-sunna, ikiwa yeye Muhammad Surur anaisifia au anaelezea kwamba Qur'ani na Sunna bi annaha jafaa, kwamba ni jafaa, fahadha riddatun 'anil Islam, huku ni kuritadi kuacha Uislamu. Maneno haya anayozungumza ni kuritadi kuacha Uislamu. Hadhi ibaratun saqima, asema hii ni ibara chafu mbaya kabisa, lakini kwa mtu mwenye kujua, sio kwa mtu asiyejua, ona kawaida. Na akaulizwa kuhusiana na kuuza kitabu hiki akasema in kana fihi hadha alqawl fala yajuzu bai'uhu wa yajibu tamziquhu, ikiwa katika kitabu hiki kuna maneno haya basi haifai kukiuza kitabu hicho, bali inalazimika kukichana. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala aliposomewa ibara hii akasema wa hal yaqulu hadha muslim, je, muislamu aweza kusema maneno haya? Lakini Muhammad Sururi Zain al-Abidin ameyasema. Dr. Saleh Al-Fawzani kwenye kitabu chake hiki Al-Ajwibatu Al-Mufida an As'ilati Al-Manahij Al-Jadida, kwenye kitabu hiki alipoulizwa kuhusiana maneno haya akasema ar-rajulu Muhammad Sururi bikalamihi hadha yudhallilu ash-shabab, mtu huyu Muhammad Sururi kwa maneno yake haya anawapoteza vijana, wayasrifuhum an kutubi al-aqidati as-sahiha, na anawapotosha kutoka kwenye vitabu vya aqida iliyo sahihi, wa kutubi salafi, na vitabu vya salaf, wayuwajjihuhum ila al-afkari al-jadida, na anawaelekeza watu kwenye fikra mpya, walkutubi aljadida, na vitabu vipya, allati tahmilu afkara mashbuha, ambazo Vitabu ambavyo vimebeba fikra ambazo ni zenye kupotoshwa, ni zenye kuharibiwa, ni zenye kutatiza. Maneno haya ameyazungumza Sheikh Al-Fauzani kwenye kitabu chake hiki ukurasa wa 80 mpaka 87. Akasema tena, hadha alqail, msemaji wa maneno haya, min duati ad-dalal, ni katika walinganizi wa upotevu. Nas'alullah al-afia, tunamwomba Allah tu afia. Fayajibu an nahdhara min kitabihi hadha, kwa hiyo tunalazimika kutahadhari na kitabu chake hiki, wa an nuhadhira minhu, na kuwatahadharisha watu nacho. Kisha asema adhkur lakum anna Sheikh Muhammad Aman al-Jami waffaqahu Allah, na ninakukumbusheni kwamba Sheikh Muhammad Aman al-Jami waffaqahu Allah qad amla sharitan kamila ala hadhihi al-kalima, amejaza kaseti kamili juu ya kalima hili, na kaseti hiyo mimi niko nayo pia Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Ha? Akaelezea akasema raddan balighan, akaweka majibu yaliyokuwa ni yenye kuathiri. Fa alaykum an tabhathu an ash-sharit, basi mna wajibu wa kuitafuta kaseti hiyo, wa an tanshuruhu baina almuslimin, na muitawanye baina waislamu, hatta yahdharu min hadha alkhubth, ili wapate kutahadhari na uchafu huu, wa min hadha ash-sharri alwafid ila biladi almuslimin, na ili wapate kutahadhari na shari hii ambayo imekuja katika miji ya Waislamu. Naam, kisha akasema ndio, hadha sharitun qayyimun jidda, kaseti hii iko sawa sawa, imenyooka mno. Jazallahu khairan shaykhana الشيخ محمد أمان الجامي ونصر به الإسلام والمسلمين. Amlipe Allah khairi shekhe wetu Sheikh Muhammad Aman al-Jami, na anusuru kwa sababu yake yeye Uislamu na Waislamu. Sheikh Al-Fauzani, Dr. Saleh Al-Fauzani rahimahullah hafidhahullah ta'ala, ambaye ni mmoja katika wanawachuoni wakubwa waliobakia katika zama za sasa katika wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa, anasema huyu Muhammad Sururi ni katika walinganizi wa upotevu. Huyo mwenye Al-Muntada Al-Islami, huyo mwenye hiyo Al-Muntada Al-Islami, na tumemtaja taja katika makala mara nyingi, mara kwa mara, kutahadharisha fikra zake na mwelekeo wake aliokuwa nao na watu ambao wanamtetea. Sheikh Al-Fauzani asema kwamba huyu ni katika walinganizi wa upotevu. Alafu shekhe wetu, angalia Sheikh Al-Fauzani asema shekhe wetu Sheikh Muhammad Aman al-Jami, Allah amlipe kheri na anusuru Uislamu kwa sababu yake yeye na Waislamu, amejaza kaseti nzima kumpiga radi, na kaseti hiyo ni muhimu. Hiyo inatakikana isambazwe kwa vijana waipate kaseti hiyo kwa sababu ina faida ndani yake. Mko nayo? Mshawahi kuletewa? Hawawezi kuwaletea, hawawezi kuitafuta, kwa sababu baada ya maneno haya ndio kamuita Sheikh Al-Fauzani kwamba naye vile vile ni Jami, pia Salafia Jadida, kwa sababu wao hawataki kuambiwa wala kukosolewa masheikh zao na watu wao. Allahu almusta'an. Kadhalika katika maakadhi ya pili ya Sururiyun, wao kazi yao ni kuwatukana wanawachuoni, ta'anuhu fil ulama salafiyin, kuwatukana ulama wa salafi. Katika Majallatu Sunna namba 26 asema laqad kana ar-riqu fil qadimi basitan, utumwa hapo kale ulikuwa ni mwepesi sana. Anasema utumwa hapo zamani ulikuwa ni utumwa mwepesi sana. Lianna lirraqiqi sayyidan mubashira, kwa sababu mtumwa alikuwa na bwana wake moja kwa moja, yani mtumwa na bwana wake, sio? Zamani ilikuwa mtu anayemilikiwa anamilikiwa na bwana wake tu moja kwa moja, si ndio? Wa amma al-yawm farriqu muaqqad, ama leo utumwa ni wenye kufungwa fungwa. Wala yanqadhi ajabi, na wala ajabu yangu haishi. Min alladhina yatahaddathun an at-tauhid, ajabu yangu hainiishi kuhusiana na wale ambao wanazungumzia tauhidi kila siku, tauhidi tauhidi. Asema wahum abidun abidu abidi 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 al-abidi wa sayyiduhum al-akhir nasrani. Katika baadhi ya maelezo wa sayyiduhum nasrani Bush. Ha? Yani asema wao wanaosema tauhidi tauhidi, asema wao ni watumwa, lakini watumwa wa watumwa, na watumwa hao ni wa watumwa, na watumwa wa watumwa wa watumwa. Sayyidi wao, bwana wao aliyowamiliki ni nani? Ni Mkristo ambaye ni Bush, yuko huko Washington. Mmeelewa? Hapa watumwa hawa wanamilikiwa na watumwa, alafu hao watumwa wenyewe hao kumbe pia ni watumwa, na bwana zao wao ni watumwa.
Na hao watumwa mabwana, bwana zao vile vile ni watumwa, na sayyidi mwenyewe yuko Washington. Maneno haya nataka tuyache kama yalivyo, nataka niendelee mbele. Wa alamatu ahli albid'i alwaqi'atu fi ahli alathar, yatajieleza kwa mbeleni. Alama ya watu wa bid'a ni kuwatukana wanawachuoni wa sunna, au alwaqi' katika kuwatukana watu wa sunna. Na kauli ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, ya Sheikh Fauzani tulishaisoma kwamba hawatukani wanawachuoni waliosimama sawa sawa isipokuwa mmoja katika watu watatu. Iko wazi hiyo. Sasa mimi nauliza, billahi alaikum, niambieni jamani, faman alladhi yatakallamu an at-tauhid fi al-mamlakati al-arabiyyah as-saudiyyah? Ni nani anayezungumzia tauhidi huko Saudi Arabia? Hasa mimi hajabu yangu hainiishi na hawa wanaozungumzia tauhidi. Nauliza, huko Saudia hawa wanaozungumzia tauhidi ni kina nani? Ahumul ummalu, je, ni wale wafanyakazi walikwenda kuajiriwa majumbani wakawa wanapika, au madereva wakatumwa sokoni, au wale mabangali wanaofagia barabarani, ndio wanaozungumza tauhidi ni hao? Wale khabazuna na wale wanaopika mikate ndio wanaozungumza tauhidi? Watujari na wenye kufanya biashara wakakaa wakafanya biashara zao. Au ulamau rabbaniyun, au wanazungumza tauhidi ni wanachuoni mithlu Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen wal Fawzani wal Jami wal Abbad wal Luhaidani wal Ghudayyan. Je, wanaozungumza tauhidi si hawa kina Ibn Baz? Ukisoma vitabu vyake vingi vya tauhidi mwenyewe, Ibn Uthaymeen, Fawzani, Sheikh Muhammad Amani al-Jami, Sheikh Al-Abbad, Sheikh Al-Luhaidani na Al-Ghudayyan, si ndio hawa wanaozungumza tauhidi? Kwa hiyo asema hawa ni vibaraka, ni watumwa. Watumwa wa nani hawa? Watumwa wa watumwa, yani watumwa wao ni wafalme. Hawa ni vibaraka wa wafalme ambao ni Al Saud. Al Saudi wenyewe ni watumwa wa nchi za magharibi. Hawa watumwa wenyewe wa nchi za magharibi, nchi za magharibi ni watumwa wa Marekani. Wa Marekani wenyewe ni watumwa wa Wayahudi. Kwa hiyo watumwa wa watumwa wa watumwa wa watumwa. Ina maana kwamba kina Ibn Baz hawa ni vibaraka wa Marekani. Haya ni maneno ya nani? Muhammad Sururi. Sasa msije mkashangaa humu watu wakazungumza, ni maneno yanapandikizwa, na maneno haya yanawagusa wengi. Watuambia hawa bwana wametumwa na Marekani. Si kwamba ni sisi, mpaka hao wanawachuoni tunaonakili kauli zao pia wametumwa na Marekani kwa mtazamo wao, kwamba hawa wametumwa na Amerika bwana, kazi yao kuwatukana wanaharakati kina Said Qutb, kwa sababu wanaobainisha kina Said Qutb ni kina nani? Kina Albani, kina Fauzani, kina, tunataja kauli zao. Ina maana na hao vile vile ni vibaraka. Sasa wao kutuhumu kwa wao ni kitu kidogo tu, kutuhumu kwa wao ni jambo jepesi na si jambo zito. Kazi yao ni kutuhumu hata kama wana ushahidi. Sisi hatudhuriki na maneno yao. Mtu aseme atakavyosema, lakini hatudhuriki na maneno yao, kwa sababu ni maneno yataka ushahidi, yataka ithibati, alafu yawe ya ukweli. Ha? Kama ikiwa ni ukweli hatuwezi kufaulu. Vipi tutumiwa na makafiri si kuwatawanya Waislamu au kubatilisha dini? Haiwezekani tukafaulu. Dini hii atailinda Allah tabaraka wa taala, na utakufa kifo kibaya. Yoyote si Kadiani Muhammad, yani Ahmad Ghulam Mirza al-Qadiani adai utume, kafia wapi? Kafa chooni. Qatalahu Allahu anna yufakun. Sasa yoyote ambaye atakwenda kinyume na dini ya Allah tabaraka wa taala, watapata khizi hapa duniani. Khizi itampata. Nani asiyelijua hilo? Sasa watu wao kinyume na mafundisho ya dini na wanaipiga vita dini, alafu wao wao wanawageukia Waislamu wenye kulingania dini kwamba hawa ni vibaraka. Kwa hiyo Muhammad Sururi anazijenga fikra hizi kwa watu, na hivi ndivyo wanaharakati wanapokwenda, wanawajenga watu kwamba hawa wanawachuoni ni vibaraka. Na ndio maana makhurafi pata kauli za kusema, mbona nyinyi mwanyamazia kimya wanawachuoni, yani mbona mwanyamazia kimya hawa wafalme, na hiyo wanayofanya ni shirki, ufalme ni shirki. Hamjasikia maneno yanayosema hayo kwamba ufalme ni shirki? Katika misingi gani hiyo? Misingi ya kiharakati. Katika misingi ya wanaharakati ufalme ni ushirikina. Sasa mbona Ibn Baz wanyamazia ushirikina huu? Waona ushirikina makaburi tu. Maneno haya yasemwa na makhurafi na baadhi ya watu wa sunna. Si watu wa sunna, ni mahizbi, lakini wanasemesha na sunna kwa uongo.
Sasa kweli jamani, ushiriki nini? Ufalme ni ushirikina? Mimi nataka simame mtu sasa hivi tu hapa hapa kwa hapa aseme ndio ufalme ni ushirikina, asimame. Na mimi nasimama. Alafu tuulizane ni ushirikina vipi? Jamani, natasema hivi, anayesema ufalme ni ushirikina asimame kama yuko. Na kama hawapo hapa, kama wapo hapa, wapo hapo wamejificha, basi wasiseme tena. Na kama hawapo wafikishieni, waambiwa mnasema ufalme ushirikina, jitokezeni.
Hiyo itakiwa sema ufalme haufai.
Pia jitokeze. Anasema ufalme haufai, anasema ufalme ni ushirikina, anasema ufalme ni bid'a, asimame. Sikukaa hapa kutetea ufalme, tuko kwenye dini sasa. Ukiniambia soda haramu, simama. Ukiniambia juisi haramu, simama tuzungumze. Si dini, ushangi kwenye hukumu ya dini. Sasa siko kwenye kutetea soda wala kutetea juisi wala kutetea ufalme. Tuko kwenye hukumu ya kisheria, hii haramu na hii ni halali. Msiseme wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib, hadha halalu, hadha halalu wa hadha haram. Haifai mkasema kwa yale yanayosifiwa kwa ndimi zenu tu kwamba hii ni halali, hii ni haramu, alafu hamna ushahidi. Sasa hii ni dini bwana, mtu asizungumze kwa hawa ya nafsi yake. Kama ufalme ni ushirikina, vipi Nabiullahi Suleimani aomba ufalme? Habli mulka. Vipi Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam awatangazia watu wake kwamba Mungu Allah amewapa neema watu wana wa Israeli, miongoni mwa neema amewafanya kuwa ni wafalme. Ya qaumi wa idh qala Musa liqaumihi udhkuru ni'mata Allahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka. Ha? Talut Allah tabaraka wa taala akampa ufalme, kadhalika akampa Daudi. Suleiman, Daudi alipewa ufalme na Suleiman akamrithi baba yake Daudi. Wawaritha Suleimanu Daud ay almulka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi asema khilafatu nubuwati ba'di 30 sana, ukhalifa wa kiutume baada yangu mimi ni miaka 30. Thumma ba'da dhalika, thumma yakunu ba'da dhalika mulka, kisha baada ya hapo utakuwa ufalme tu. Na kweli ufalme ukaanza baada ya kufa, baada ya Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma kutanaza na kumpa mamlaka Muawiya. Mfalme wa kwanza katika Uislamu ni Muawiya, mpaka ulipoanguka ukhalifa wa Uthmani mwaka 1914, sio mwaka baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Khilafa sina ukajuzi hata miaka 100 bado. Wote wale walikuwa ni wafalme, watu wanarithiana. Kwa sababu nini maana ya ufalme? Ni kuwa uongozi unarithiwa kwa njia ya nasabu. Akitoka huyu aje huyu, arithi huyu, arithi kinasabu, ndio ufalme. Kwa hiyo dola Umawiya ilikwenda hivyo mpaka mwisho. Je, ni ukafiri? Haya maneno ya Kishia ati. Ni maneno ya Kishia haya. Je, dola al-Abbasiyya kutoka kwa Abu Jaafar al-Mansuri kutoka pale mwanzo mpaka au Abu al-Abbas as-Saffah mpaka Jaafar al-Mansur, Harun ar-Rashid, al-Amin, al-Ma'mun, al-Mu'tasim, mpaka wafalme 32 wote ni makafiri, ni washirikina, kwa sababu walikuwa ni wafalme. Ni ufalme ulikuwa. Wachilia mbali walio katikati Dayali, mara Thalaji, kala wengineo katika ahadi ya Buwaihiyin, ha? Na baadaye yote ilifuatia, wote walikuwa ni wafalme. Sasa mtu wa namna hii ima ni jahil au ni mtu madusus, amechomekwa kwa ajili ya kutaka kuupakazia Uislamu. Alafu huo unaosema kwamba ni ukafiri, sisi tunasema mfalme anategemea, ufalme unategemea. Akiwa ni mwema basi itakuwa ni kheri kwake yeye, akiwa ni muovu atakuwa ni uovu. Basi wafalme waovu wapo, lakini usiseme kwamba ufalme ni ushirikina. Usiseme, utawatia katika shirki mpaka mitume wa Mwenyezi Mungu, utawatia katika shirki mpaka masahaba kwa sababu ya ujinga wako. Nyamaza kimya, usiseme. Ha? Kwa sababu mjinga sitara yake ni kunyamaza. Unataka kujivua nguo, sema. Tumeelewana?
Kwa hiyo tunaambiwa Ahlu Saudi ni washirikina. Na sasa kina Ibn Baz wamenyamazia shirki. Kuna makala moja iliandikwa kule Dar es Salaam kutoka msikiti wa Mnyamani Buguruni. Nadhani nilijibu ile makala namba 1, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6. Ikawa kuna maneno haya: nyinyi mkata kazi yenu kataza shirki, shirki ya makaburi. Hii mmeona hii tu, mbona mmenyamazia ufalme ambao ni ushirikina? Sema ushirikina jamani, ushirikina vipi? Sasa ni maneno ya wanaharakati, maneno ya hawataki kusoma dini, hawataki, alafu wajizungumzia katika dini. Kwa hiyo haya maneno ya kina Muhammad Sururi Zainul Abidin ni maneno ya hatari kabisa ambayo yatakikana yapigwe vita kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi nasaha zangu nimegusia maneno haya kwa kuwatahadharisha tulabu ilmi wenzangu ambao tunasimama katika da'wa. Tusiyumbishwe na maneno ya watu ambao hawakusoma, wa maneno ya watu ambao hawakusoma dini, watakuleta fikra katika dini ambazo si za kidini. Sisi tuna misingi ya kutosha katika dini na tuna elimu ya kutosha katika dini. Yaani tuna dalili za kutosha katika dini na tuna maulamaa ambao wanaweza kutufanyia sisi ufafanuzi katika dini yetu. Hatuna shaka yoyote, na dini misingi yake ni ya kudumu, haibadiliki katika kila zama na kila wakati. Kuna masala ya kifiqhi, ni masala mapya yanakuja, nini hukumu ya jambo fulani. Mathalan zamani kulikuwa hivi na hivi na hivi, lakini sasa kuna taratibu hizi. Mfano kuna genetics engineering, yani alistinsakhu albashari. Si mwajua hivi? Nikisema hivi mwanaelewa? Wale walio kizungu wamejaribu kuelezea watu genetics engineering ni nini hiyo? Wale wanaojua kizungu vizuri, kuna hali fulani imejitokeza duniani. Naam.
Hii taaluma ambayo inahusiana na viini fulani katika mwili ambavyo vipo vinafanya kazi ya kurithisha uhai, yani kurithisha maumbile. Kwa mfano genetics engineering moja wapo ambayo inatumika ni katika kuna sayansi cloning. Yaani hii sayansi ya gene cloning wanajaribu kuchanganya kufanya utafiti wa kujua hata kiumbe ambaye ameishi miaka mamilioni iliyopita, wakajua alikuwa ni wa jinsia gani, alikuwa anakula nini, alikuwa anafanya kazi gani na nini, kwa kutumia gene cloning. Lakini kuna vile vile utaalamu wa genetics engineering ambao wanatumia kuunganisha genes za wanyama viumbe tofauti, alafu ukapata kiumbe kimoja. Kwa mfano kuna mbwa ambao wanatumika kwenye mambo ya madawa ya kulevya ambao wamechanganya jinsi za ng'ombe, jinsi za mbwa mwitu, jinsi za papa na jinsi za mbwa mwenyewe, wakapata lijimbwa moja kubwa ambalo lina characteristic au tabia zinazofanana na wanyama hawa.
Kidogo kuna yule kondoo alitengeneza tu nani?
Kondoo. Hiyo sijapata kuiona. Na sasa hivi kuna utaalamu ambao ni mbaya sana unataka kuanzisha, yani kupandikiza jinsi za nguruwe katika ng'ombe ili waweze kupata ng'ombe ambao wanatoa nyama tamu, ng'ombe ambao wanazaana sana kama nguruwe na vitu kama hivi.
Basi yatosha, jazakallahu khair.